Watuhumiwa wanne kati ya sita wanaokabiliwa na kesi ya kubaka, kulawiti ambao video yao ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na wakafikishwa katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma na kusomewa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kubaka kwa kikundi, yani gang rape, na kosa la pili likiwa ni kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo. Sasa walifikishwa mahakamani siku ya leo na mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude amesema kesi ya watuhumiwa wanne wa kesi ya ubakaji ambao tukio lao lilisambaa sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii leo mahakamani jijini Dodoma wamekana mashtaka hayo yote mawili yanayowakabili na kurejeshwa mahabusu hadi siku ya kesho shauri hilo litakapoendelea kusikilizwa. Mkude amenukuliwa akisema yafuatayo kwamba shauri limependekezwa na watuhumiwa wanne wamefikishwa mahakamani siku ya leo, wamesomewa mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria tunaendelea na usikilizwaji wa mashtaka. Lingine lililofanywa ni kumlinda binti aliyefanyiwa ukatili kama inavyoonekana katika hati ya mashtaka, jina lake halijatajwa pale, anaonekana kama XY. Hiyo ni njia ya kumlinda shahidi asipate fedhea. Sasa nimekusogezea yale aliyopata nafasi ya kuweza kuyazungumza mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude.
Basi kama ambavyo mliona, kulikuwa na lile tukio ambalo lilikuwa lina trend kwenye vyombo vya habari kuhusu yule binti ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka aliyonayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri hili limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo vya uchunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja, kubaka kwa kundi, yani gang rape, lakini na lingine kumwingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa leo wamesoma mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama hayo. Kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo kuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yaani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake.
Watuhumiwa hao wamesomewa mashtaka hayo mara baada tu ya taarifa fupi ambayo tumeweza kupewa na jeshi la polisi likiwa limefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi ya Dodoma, na nafasi yake ikachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi. Kwa hiyo taarifa hizi tutaendelea kukujuza jinsi ambavyo zinakwenda kadri muda utakavyokuwa unakwenda, kwa sababu ndani ya wiki hii hii kesi itakuwa ikisikilizwa, yani kuanzia siku ya leo ambayo ni Jumatatu, lakini vile vile inapata nafasi ya kusikilizwa siku ya kesho Jumanne, siku ya Jumatano, Alhamisi, na itaweza kukamilika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa tutakuletea taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Kuwa karibu tu na channel yetu ili uweze kupata nafasi ya kuweza kufahamu kiundani, kwa sababu ni moja kati ya kesi ambayo watu wamekuwa wakiifuatilia na kutaka kujua basi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kaa karibu na sisi ili uendelee kupata taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea. Je, wale wengine wawili ni nini ambacho kinafuata? Lakini vile vile kwa wote pamoja ni taarifa gani zitaweza kutufikia kutoka kwa jeshi la polisi na mahakama pia itazungumza nini kuhusiana na hili? Endelea kukaa karibu na sisi.